Bado ni mwendelezo wa taarifa na matukio kutoka mkoani Manyara, na hapa na kukutanisha na kijana ambaye aliangushwa chini na kundi la tembo 7 wakati walipoingia katika makazi ya watu kata ya Dumbeta wilayani Hanang mkoani Manyara, huku akishuhudia mwenzake akiuawa mbele yake na tembo. Lakini pia diwani wa kata ya Katesh akisema nguvu kubwa ilitumika kuondoa wananchi kuacha kuwazonga tembo hao, huku pia risasi zikitumika.
Mimi nilikuwa kwenye eneo la tukio. Nilikuwa kwenye eneo la tukio, nikaenda kupiga picha. Nilimsogelea kabisa kitu kama hatua 10. Nikampigia picha wakati niko na huyu marehemu. Marehemu nilikuwa naye wakati nampigia picha. Tulivyomaliza kupiga picha, mimi napiga picha, ghafla tembo kageuka. Alivyogeuka, mimi niko na huyu marehemu. Nikamwambia tukimbie. Tukakimbia kutokea porini mpaka nje ya pori. Tulivyofika mimi nikakata kona. Nilivyokata kona, tembo akanivuta na masikio yake. Alivyonivuta mimi nikaanguka, akaendelea na huyo marehemu. Akamkanyagia chini, mimi nikaamka nikakimbia. Kila mtu anajiokoa, yani kila mtu yani unaokoa nafsi yako. Mimi nikakata kona, tembo nilivyoanguka naona akamuona yule mbele yangu, ndo akamfuata yule. Yani ilinipa ujasiri kwa sababu naona watu wanafuata afu tembo anakimbia, ndo ujasiri niliopata. Yani mimi nilikata kona akanivuta na ile masikio yake, upepo wake, nikaanguka. Mimi niliumia tu mguu kidogo tu kwa kuniangusha.
Mimi kwa majina naitwa William Manase, diwani wa Katesh, na tuko kwenye mazishi ya kijana aliyeshambuliwa na tembo katokea umauti. Na tulichoshuhudia siku ile, kwanza tulishangaa kitendo cha tembo kuja kwenye makazi ya watu katikati ya mji wa Katesh. Tulipoamka asubuhi tulikuta tembo yuko mjini. Kwa hiyo watu wengi wakaenda kuwaona tembo. Kwa kweli mimi ninavyoona, kila mtu alikuwa na nia njema ya kuona tembo na walionekana ni wapole mwanzoni, wakakaribia tembo. Sasa baada ya umati wa watu kuongezeka, tembo alianza kuchukia zile kelele, maana watu wa pikipiki walikuja na wengine walikuwa na kelele nyingi, kila mtu alitaka kushangaa. Kundi la tembo 7. Sasa baadaye tembo, polisi walifanya jitihada za kuwatawanya wale watu. Umati wa watu waliendelea kuongezeka, ikawa ngumu kuwatawanya wale watu. Basi kwa bahati nzuri kutoka pale mjini tembo akaanza kupata mwelekeo wa kuja huku Dumbeta. Na baada ya muda mfupi wakaingia watu wa hifadhi. Tukaanza kupata msaada kuwatawanya watu, lakini kuwaswaga wale tembo, kuwaelekeza kwenye mwelekeo wao. Jitihada ziliendelea, lakini baada ya kufika kituo hadi kituo, wananchi waliendelea kuongezeka na kuendelea kushangaa tembo na kuwakaribia, na tembo waliendelea kukasirika, na baadaye tukaona mapambano kati ya tembo sasa na wananchi yakawa makubwa. Ndio kikatokea kifo cha kwanza hapa Dumbeta, kingine huko kwenye kata ya Dirma cha mtu wa pili. Malo kwa kweli ni kwa sababu wananchi hawajui, hawana elimu juu ya tembo na athari yake. Ndio walitaka kukaribia, lakini tembo wale walishachukia. Pamoja na maaskari wa hifadhi kuendelea kuwatoa wananchi na kujaribu kuwaelekeza tembo, lakini bado hali ilizidi kuwa tete. Mimi nilitaka tu niseme kwa watu wa Katesh pamoja na Dumbeta, tumejifunza. Tumefanya makosa makubwa sana. Kama wananchi tulikosea kuwakaribia. Ile distance ya tembo na binadamu wengi kiasi kile ilionyesha kabisa hatujachukua tahadhari. Kwa hiyo naamini tunahuzunika, tuko hapa tunamzika mwenzetu na yule wa pili atazikwa siku ya Jumatatu kule Haydom. Lakini kwa ujumla nataka tu nitoe rai kwa wananchi, kitokea basi kitu cha namna hiyo tupokee maelekezo, sababu pale tulichokuwa tumeshindwa kama viongozi, tuliona wananchi walikosa utii, tulishindwa kuambia sogeni nyuma. Hata wataalamu walipokuja na viongozi walishindwa kuambia wananchi wachukue tahadhari. Wengi walikuja, wapya walikuja, walitaka kuwaona tembo kwa karibu. Leo tunamzika mwenzetu, lakini basi iwe fundisho kwamba tusiwakaribie tembo. Ni kweli kwamba hatuko karibu na hifadhi yoyote, Na hatuelewi tembo na tabia yake. Lakini sasa inatosha kuona kwamba tembo ni wanyama hatari ambao hatupaswi kabisa kuwakaribia. Wameleta vifo kwa wenzetu wasio na hatia, lakini pia majeruhi, na kama yule mama amepata ulemavu wa kudumu, maana mguu wake ulikatikia hapo hapo baada ya tembo kumkanyaga. Kwa hiyo naomba tu nitumie nafasi hii kwa ajili ya wananchi wetu kwamba tusirudie, kwanza tuwe na utii tunapoambiwa turudi nyuma kwa ajili ya tembo. Lakini niwashukuru kama kwa niaba ya wananchi, mimi niwashukuru serikali kupitia askari wa hifadhi kwa ajili ya hatua walizozichukua. Bila wao nafikiri athari ingekuwa kubwa sana, kwa sababu waliotusaidia pia kuwatawanya wananchi walikuwa maaskari walipoanza kufyatua risasi ya kuwatawanya wananchi. Kwa hiyo pia maaskari wale waliendelea kupambana na hawakuondoka mpaka usiku. Waliendelea kubaki kuwazuia wananchi na kuendelea kuwazuia wale tembo wasiendelee kuleta madhara makubwa zaidi. Tulipokuwa pale Katesh mjini, polisi walipiga watu kwa ajili ya kuwasogeza, lakini idadi ya watu ilikuwa kubwa mno. Ukipiga upande huu unakuta upande mwingine watu wamejaa. Kwa hiyo toa hapa walikuwa wamejaa kwingine. Kwa hata huko askari waliwapiga, hata sisi tuliwapiga watu. Lakini wampiga mtu mmoja wawili, lakini wengi walikuwa wamekaa upande mwingine. Kwa hiyo ilikuwa haisaidii. Ulikuwa unampiga lakini watu walikuwa wanakwepa kwa sababu ni vijana wadogo. Walitaka kuchukua picha, walitaka kuwakaribia, walitaka kuwaona. Lakini sasa yule tembo, ni tembo moja alikuwa anafanya mashambulizi ya kushtukiza. Wengine walionekana kama wapole wametulia. Lakini ghafla tembo moja aligeuka katikati, alifanya mashambulizi.